Sema nini mwanangu? Mimi kuna mambo yananichanganya akili.
Mambo gani mwanangu wewe?
Kuna mambo yananichanganya akili sana.
Kama vipi?
Kuna demu mmoja anaitwa Aisha. Huyo demu mimi nilikuwa namhitaji sana. Mpaka vitu vyangu kachukua vingi sana. Kwa tumaini nitapata. Kumbe kaja kunizingua mwanangu dakika za mwishoni. Unaelewa?
Ndio. Hapa hapa mtaani.
Ya hapa hapa mtaani mwanangu, katika pita pita zangu, tunajua miselenge yangu hapa mtaani. Yaani kaka, ikafikia hatua mimi kabidi nimfuate yule mshikaji nikamfesi.
Umeingia mtaani.
Nikaingia mwanangu, nikakutana naye maeneo pale kati na wadau. Nikamfanyia mazingira yangu yale namna gani, si unajua?
Nakuelewa mwanangu.
Na mimi huaga mtu akiniletea dharau, na mimi namletea dharau.
Sema nini mwanangu?
Yeah.
Hebu ungejaribu kuachana naye. Sawa, achana naye. Wapo wengi. Wapo wengi sana. Achana nao.
Kaka, yaani mpaka dakika hii nishakuwa na mawazo ya kutaka yani kukata tiketi mimi. Ili ndoke zangu South, maana mazingira ya mtaani hapo nishakuwa naona jao.
Sasa mwanangu, ukisema uende mbali na sisi, sisi tutaishi vipi? Sisi tutaishi vipi ukiondoka wewe? Na unajua kabisa wewe ndio kila kitu tunakutegemea.
Kaka, hii ishakuwa ng'ang'a.
Achana nayo. Achana nayo. Oa, ngoja nimwite yule mwanangu. Adija. Adija.
Oa, kaushe wewe.
Adija, ngoja nakuja mwanangu. Adija. Adija, mbona nakuita afu una kama unanidharau hivi Adija?
Nipo nilikuwa sijasikia.
Aya, umenisikia sasa vipi rafiki yangu?
Safi kwema.
Mimi sio kesi. Mimi na story na wewe rafiki yangu.
Story gani mimi na wewe jamani?
Story tu ya kawaida.
Kwanza yule uliokuwa unaongea naye pale ni nani?
Yule mimi ni rafiki yangu tu, hana shida.
Rafiki yako?
Eh, mimi rafiki yangu yule tena wa damu.
Kama yule anatafutwa yule.
Najua. La kwake la kwake, la kwangu la kwangu, mimi na wewe.
Haya, ulikuwa unasemaje labda?
Adija, mimi nahitaji yule rafiki yangu wa kudumu.
Mimi na wewe kuwa marafiki?
Yeah.
Ilianza lini hiyo tabia?
Mbona kitambo tu, sema nilikuwa sijapata muda wa kuja kukufuata ili ujue Adija. Adija, usinifanyie hivyo basi.
Basi nitakucheck nikipata.
Saa ngapi utanicheck?
Nitakucheck, si nishakwambia.
Adija.
Ndio nakwambia, nishakwambia.
Adija, usinifanyie hivyo Adija.
Majonzi moyoni, machozi yananitoka. Nimpenda kwa dhati, leo ameniacha. Maisha yanauma, simjui wa kunisitiri. Majonzi amenikaba.
Oh, vipi mboi, mbona kama hivyo mwanangu?
Poa. Yule demu mwanangu nilikuwa namfuatilia kitambo.
Sema ushazingua mwanangu, hapo tushacholeshana tayari.
Hamna mwanangu, oa yule demu nilikuwa namfuatilia kitambo, ndio maana leo nikamabora nikabonge naye.
Unajua yule demu ndo dada yake Aisha yule?
Usaliti wa karibu
Yule?
Yule ndo nakupanga. Yuko hapo yani hapo kashaniona hapo. Hapo leo hapa shachafuka tayari.
sana ndipo nilipoanguka.
Mimi hata muda yani modi ni hapa kupiga story tena hapa ishaisha.
Marafiki waliniona nikiteseka kimya, tabasamu la nje, ndani nafsi naumia, lakini naamini ipo siku nitainuka. Majeruhi ya moyo taratibu yatapona. Maisha ni safari yenye milima na mabonde. Majonzi ya leo, kesho yatakuwa historia. Majonzi, majonzi, lakini tumaini bado lipo. Mboni. Nilipoamini sana ndipo nilipoanguka.
Marafiki waliniona nikiteseka kimya,
Mambo
Poa, mambo.
fresh, dadangu karudi.
Ulikuwa na shida naye gani?
Mazungumzo naye.
Mazungumzo naye gani?
Yeye na mimi wewe kuhusu.
Hayo mazungumzo ya kazi gani yani?
Shida mimi na yeye. Mbona unaguna guna vipi?
Mazungumzo gani hayo?
Wewe kuhusu.
Sasa ni ulikuwa unaniuliza nini? Haya poa, kama hutaki kusema mikaka mingine ovyo.
Usaliti wa karibu ndio unauma zaidi. Nilipoamini sana ndipo nilipoanguka. Marafiki waliniona nikiteseka kimya, tabasamu la nje, ndani nafsi naumia. Lakini naamini ipo siku nitainuka. Majeruhi ya moyo taratibu yatapona. Maisha ni safari yenye milima na mabonde. Majonzi ya leo kesho yatakuwa historia. Majonzi, majonzi, lakini tumaini bado lipo. Mboni. Majonzi moyoni, machozi yananitoka. Nilimpenda kwa dhati, leo ameniacha. Majonzi moyoni, machozi yananitoka.
Mambo.
Poa.
Wewe hapo wewe uko tabudi lini?
Nimerudi toka juzi.
Toka juzi. Mbona hujakuja hata nyumbani wewe juzi?
Nimekuja tu kwa haraka haraka kwa sababu nimerudi kwa sababu ya Mboni.
Mboni.
Eh.
Hakika penzi upofu. Unaweza kumpenda mtu, wewe unampenda, yeye hakupenda. Wewe nyumbani upajui. Kwa hiyo Mboni na kusababisha nyumbani.
Hamna, si unajua mimi na Mboni toka tupo hivi toka wadogo ni marafiki. Kwa hiyo hata amepita dharura ni lazima nije kumuona.
Sasa mguu ulikuwa anakuja kwako.
Majonzi moyoni, machozi yananitoka.
Kama mimi hapa.
Sawa.
Nilimpenda kwa dhati, leo ameniacha. Maisha yanauma, simjui wa kunisitiri. Majonzi, majonzi moyoni, machozi yananitoka.
Mzima
Bora nimekutana na wewe. Nenda kakaa uongee na mdogo wako Aisha. Mapenzi ya watu huwa hayaingiliwi. Alafu pia mbona mapenzi huwa yanabadilika na yanaweza kabisa kugawanyika. Hivyo basi Kaa naye chini na umuelekeze.
Ungejua hata singesema damu kubwa. Jinsi hayo mapenzi hayo, huyo kipofu wao. Nishamwambia achane kitambo. Lakini asikii, sasa mimi nifanyeje? Hivi hapa nilipo narudi home. Sijui kama nitamkuta au la. Saa ingine yupo kwa kipofu wake.
Basi sawa, wewe mfikishie hiyo taarifa, maana asofunzwa na mamaye hufunzwa na walimwengu.
Nitamwambia, lakini kama nilivyokuhadisia. Lakini ndio hivyo tena.
Mwanangu Jay, sema mwaga unafeli wewe. Maana kila siku nilikuwa nakutafuta kwenye simu sikupati. Nikifika kazini kwako sikupati, nikifika nyumbani kwako sikupati. Sasa sijajua umebadilisha simu au vipi?
Da, kweli mwanangu, ile namba ile sasa hivi ile nimezingua ile, sema ni namba nyingine.
Mm. Ah. Vipi kuhusu yule mwanetu vipi mshikaji?
Nani Mboni?
Anaendeleaje?
Da, namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Na tulienda hospitali.
Mm.
Walisema wanaweza kumtibia. Kwa na imani Mungu atamjalia tu hivi karibuni atapata matibabu. Na walisema kwamba upo uwezekano wa kupona.
Inawezekana eh?
Uwezekano wa kupona upo.
Da, Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Kwa hiyo muda si muda atapatiwa matibabu, atarudi nyumbani na Mungu atamjalia.
Ndio.
Atakaa sawa.
Aha. Sawa, Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Inshallah.
Maana unajua yani kwamba ukiwa katika hali ile ni unakuwa katika hali fulani ya majonzi.
Ya.
Ona. Vipi kuhusu yule ambaye alimsababishia?
Yule mtumio?
Eh.
Yule serikali ipo mbioni.
Mm.
Wanamtafuta na muda si muda atamtia mkononi. Sababu kama unavyojua serikali na mkono mrefu. Nganya atajita ujanja anakimbia, lakini serikali haikimbiliki. Mwenyewe unaelewa. Serikali mkono wake mrefu.
Mm.
Kwa hapa mchawi muda tu, lakini atafanikiwa kukamatwa. Punde si punde, punde si punde.
Kwa sababu pale wafanyakazi si wengi.
Ndio.
Ukiwa nje ya kwamba ukiwa nje utasema ah bwana hawafanyi kazi.
Ya.
Kumbe wanafanya kazi. Maana kama unajua serikali ina mkono mrefu. Mwenyezi Mungu atabariki, atakamata mtuhumiwa, atafunguliwa mashtaka kama kawaida.
Sasa.
Mm.
Ngoja.
Cha kufanya tumwombee yule mwanetu.
Ya.
Leo vipi mwanangu? Mzee mwenzangu. Unaenda kwenye mpira au unaenda kwa mshangazi wako?
Ah, leo naenda kuangalia soka leo.
Unaenda kuangalia soka.
Ah, leo mwanangu, leo naenda kuangalia soka leo. Unajua kuna game kali sana.
Sawa, kuna game kali.
Sio kukosa.
Sasa mpira gani sasa?
Ya, si kombe la dunia sasa hujui au? Kombe la dunia hilo.
Kombe la dunia la Ulaya au?
Hilo hilo. Hilo ndio la Ulaya hilo.
Lakini mwanangu nakujua wewe, dakika mbili mbele unabadilika.
Hamna, naenda kuangalia.
Nyumbani unaaga unaenda kwenye mpira, kumbe unaenda kwenye mpira mwingine unashangilia kabisa.
Ah, unajua na vipengele vingine hapa.
Majonzi amenikaba, nani wa kunisitiri?
Ah, fresh vipi?
Ah, fresh ndugu yangu, niambie.
Oh, fresh. Wewe harakati zako hizo unaziacha lini? Kwanza unatafutwa na polisi. Pili unaenda kumtia upofu yule jamaa. Unadhani atakaa milele upofu yule? Badilika kaka.
Kwa hiyo kaka, sababu soko unaanza kuingilia mambo yangu, nifuatilia mambo yangu, solea mambo yangu, sio?
Nakuonea huruma. Mimi nakukanya, yaache mambo hayo mabaya, mrudie Mungu. Kwanza polisi wanakutafuta, unalijua hilo?
Yaani ulizopigwa na ulizoletea hapo, mimi nakuwa sikuelewi.
Kwa sababu gani?
Sawa. Alafu isitoshe, hivyo vitu ninavyovifanya hata kama mimi nikisimamisha chura, nikisimamisha namna gani, haionekana kama mimi alijali. Sawa.
Ndio, sawa.
Kwa hiyo mambo unaniletea wewe kuniambia sijui namna gani, mimi nakuwa sikuelewi.
Uache mambo hayo, uache. Hayafai. Mrudie Mungu, piga ibada, mambo mengine unaachana nayo. Usela unaisha.
Mimi naona hapo wewe sio unanichanganya tu akili yangu tu. Yaani unachoniambia hapo, yaani kipande, yaani hakikai kabisa katika akili yangu.
Baridi na nini? Jirekebishe.
Hayo masuala kujirekebisha mimi ndio shataki
Potea.
Majonzi moyoni, machozi yananitoka. Nilimpenda kwa dhati, leo ameniacha. Maisha yanauma, simjui wa kunisitiri. Majonzi amenikaba, nani wa kunisitiri?
Mboni? Eh.
Ni mimi ndugu yangu.
Habari? Kulikoni? Mbona kama hivyo?
Majonzi moyoni,
Hizo mapito tu ya maisha.
Ito. Shida ni nini?
Mimi ndugu yako sioni. Sioni mimi ndugu yako.
Ah, Mboni, acha masiara. Uoni?
Sioni mimi Dizo.
Yaani hapa nimerudi juzi tu nikasema kikaa sana nyumbani kinyonge, si unajua? Wewe kwa nyoshe miguu, nimetoka tangu huko unaona. Nipita pita hapa nakutana naye hapa. Siamini yani nakutana naye. Si unajua binadamu nakutana milima ikutana. Alafu nakuta kuna lio rafiki yangu bwana. Pole sana Mboni. Ila si shida, maana hapo kuna sehemu nilikuwa naenda hivi mara moja. Baadaye kama nitakuja pale nyumbani pale nitakuja kupiga story. Sema nisipate kinyonge bwana Mboni rafiki yangu. Si unajua kitambo mimi na wewe. Upata tena maji bwana Mboni. Da. 30 itakutosha hiyo.
Nashukuru sana ndugu.
Nyosha mkono mko hapa. Yeye hapo bwana 30 bwana. Weka vizuri rafiki yangu Mboni.
Ndugu yangu nashukuru sana ndugu.
Weka vizuri rafiki yangu. Mimi sikuwa kinyonge. Najua yote ni maisha lakini jitahidi bwana, weka vizuri Mboni hela. Hapo ulipokaa sio pazuri sana. Jitahidi kama vipi uende nyumbani. Mimi hapa unavyoniona hapa kuna sehemu naenda sehemu muhimu sana. Ningekupo sina place hiyo ningekupeleka nyumbani. Sema sitochoa sana. Kwa makini weka sehemu nzuri hela. Hela hii bwana Mboni.
Nashukuru sana ndugu yangu Dizo.
Pole sana rafiki yangu.
Asante sana.
Haya, Mungu wangu kuache bwana.
Asante. Asante sana.
Ah, sijali Mboni, sijali tuko pamoja.
Usaliti wa karibu ndio unauma zaidi. Nilipoamini sana ndipo nilipoanguka. Marafiki waliniona nikiteseka kimya, tabasamu la nje, ndani nafsi naumia. Lakini naamini ipo siku nitainuka. Majeruhi ya moyo taratibu yatapona. Maisha ni safari yenye milima na mabonde. Majonzi ya leo kesho yatakuwa historia.
Vipi mwanangu mtata?
Kama kawaida mwanangu Dizo, vipi?
Da, fresh mishe.
Fresh mwanangu.
Da, kitambo.
Mwanangu.
Ye bwana eh. Mimi unajua nitoka Sauzi mwanangu juzi, toka juzi nimerudi hapa bongo. Si unajua bwana. Kama nilivyorudi mpita pita nimekutana na mshikaji mmoja ile bigi bigi yule wa kumuita Mboni.
Ndio Mboni.
Hivi kapata nini yule mshikaji?
Da, yule mwanangu yule. Yule mwanangu yule historia yake ndefu sana mwanangu Mboni yule mwanangu. Ndio. Yule si unajua yule demu wake Aisha yule.
Ah, yule Aisha kitambo.
Sasa yule demu Aisha yule mwanangu yule, mabwana zake sijui anajiita 45 sijui 32 wa kule chini kule.
Ah, yule bondeni kule.
Mwanangu leo amemletea usela, mama yake amemwagia maji alimtiwa, amempiga sana.
Eh bwana, siamini mwanangu sema nini? Wale sio auni, si unajua? Huku hamna auni, sasa kuna auni. Alafu yule mwanangu Mboni yule mwanangu sana, si unajua bwana? Mimi siwezi kumwacha kinyonge. Mimi nimerudi hapo, nimerudi hapo. Muda mchuzi kibao, mimi nitampambania juu chini na kujua wewe, mimi mwanangu kwa sawa. Ngoja kae. Mimi nitapambania kujua wewe chini juu, nitazunguka kote mwanangu akae sawa, si unajua?
Mwanangu yule mpambanie.
Siwezi kumwacha Mboni, mimi namkubali Mboni. Mboni yule mwanangu sana, mwenyewe naelewa toka kitambo, si unajua bwana. Afu mimi nimerudi na hela, si unajua mimi na hela, si unajua sasa maisha kule bwana. Sema usiwezi sana hapa kuna sehemu naenda hivi. Baadaye nitageuka, tutakutana hata mtaani kimaskani tutapiga piga story.
Poa mwanangu.
Yaani
Yaani baadaye
Mboni. Machozi yananitoka, nilimpenda kwa dhati, leo ameniacha. Maisha yanauma, simjui wa kunisitiri. Majonzi amenikaba, nani wa kunisitiri?
Oh, mshamba vipi? Oh, mwanangu, shikaji ndio huyo hapo huyo.
Mshikaji ndio huyo.
Ndio huyo mwanangu, yani katembea na demu wangu, tumempa upofu, akaona haitoshi. Umeona? Lakini bado anamng'ang'ania tu yule demu. Kani kumwambia mwanangu achana naye, achana naye, yeye asikii.
Ndio huyo. Ndio huyo.
Mfanyie huyo, simwache.
Yaani mimi leo simwachi. Yaani hapa nilipo nishakata tiketi ya kuelekea zangu Sauzi. Kwa hiyo hapa ninachokifanya hapa, lolote liwe na kama mbwai na iwe mbwai.
Vipi tena hapo wanangu? Ah, mbona unaweka sera huo wanangu? Mbona mlemavu wanangu?
Majonzi moyoni, machozi yananitoka. Nilimpenda kwa dhati, leo ameniacha. Usaliti wa karibu ndio unauma zaidi. Nilipoamini sana ndipo nilipoanguka. Marafiki waliniona nikiteseka kimya, tabasamu la nje, ndani nafsi naumia. Lakini naamini ipo siku nitainuka. Majeruhi ya moyo taratibu yatapona. Maisha ni safari yenye milima na mabonde. Majonzi ya leo kesho yatakuwa historia. Majonzi, majonzi, lakini tumaini bado lipo. Ah, ah. Usaliti wa karibu.